Aina ya pili ya damu ambazo zinawapata wanawake ni ile damu inaitwa damu ya fasadi, damu ya ugonjwa. Na hii ima inaweza kutoka wakati mwanamke akiwa mjamzito, kwa sababu mwanamke akiwa ni mjamzito hapati hedhi. Kwa hiyo mwanamke atakapoona hedhi wakati wa ujauzito au atakapoona damu katika wakati wa ujauzito, basi hiyo ni damu ya fasadi, na hayo yameelezwa na al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Hivyo hivyo mwanamke almar'a al-kabira al-ajuza atakapokuwa amekatikiwa yeye na damu kwa muda mrefu, kisha baadaye ikarudi tena, amefika umri ikawa hapati hedhi tena, lakini baada ya fatra damu ikawa imeanza tena kutoka, hiyo pia ni damu ya fasadi, ni damu ya fasadi. Kwa hiyo na damu ya fasadi haimzuii mwanamke kufunga, wala haimzuii kuswali, wala haimzuii kufanya jimai na mume wake. Naam. Kisha Sheikh akaendelea na aina ya tatu katika aina za damu zinazowapata wanawake ni damu ya istihadha, na hii ni damu au ni aina katika aina ya maradhi, na hili ni pigo la sheitani. Sheitani ndiye anayesababisha jambo hili, na maradhi haya au damu hii inatokea kwenye mshipa unaitwa al-adir. Yani kwa huku kwetu mara nyingi wanasema ni chango, mtu anakuwa nalo. Inawezekana mwanamke akaendelea na hali hii bila kukatika damu, kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wanawake wa masahaba walipatwa na damu hii kwa muda wa miaka 7. Pia akaeleza mtu anaweza kupatwa mwezi mzima, miezi miwili, miezi 7, mwaka na kuendelea, mwingine mpaka milele abad, ikawa alal abad anaendelea kupatwa na damu hiyo. Kwa ufupi ni kwamba hayo ni maradhi. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni almustahadha, mwenye kupatwa na damu hiyo, ataswali, atafunga na kadhalika, ni ruhusa kwa mume wake kukutana naye. Kwa hiyo atatawadha kwa ajili ya kila swala, atayosha tupu yake, atatawadha katika kila wakati wa swala na ataswali, kwa sababu ni maradhi, na wala damu ya istihadha sio najis. Wallahu a'lam.